Tawi, na huyu ndio mwenyekiti wake. Yeye anamwakilisha katibu wa wadi katika tawi, na katibu wangu wa wadi anamwakilisha katibu wa jimbo katika tawi, na katibu wa jimbo ananiwakilisha mimi katika tawi, na mimi namwakilisha katibu wa mkoa. Hivyo hivyo inaendelea. Tunalo agizo, na hilo agizo katibu kalisimamie kwa makini. Tutafute watu wanaotaka kujiunga na Chama cha Mapinduzi na muhakikishe wanajiunga bila kuwabugudhi. Tutafute watu, kila mtu, vijana, tafuteni watu mwalete kwa katibu. Akina mama, tafuteni wananchi walioko ACT, walioko wapi, ambao sasa wamechoka ACT wanataka kuja CCM, waleteni hapa. Sisi tunawahitaji. Sisi CCM tunawahitaji. Na hili ni agizo kwa wale wote. Mwenyekiti, unanisikia lakini? Unanisikia kwa makini? Hatuhitaji kuwaacha, tunataka tumalize wote wawe CCM, wote wawe CCM. Ndugu zangu, chama hiki ni chama chenu na ndicho chama cha matumaini yenu. Kama ikitokea kuna mtu, kuna balozi au nani anawazuia zuia watu kujiunga na CCM, nipe taarifa mara moja. Yeyote atakayehusika kuwazuia watu kujiunga na Chama cha Mapinduzi, ghafla atakuwa adui yangu na atakuwa adui ya Chama cha Mapinduzi, nami naahidi kumshughulikia. CCM oye! Ninasema hilo kwa sababu watu wameshavutiwa na CCM, wanataka kuja CCM, tusiwazuie. Basi asante sana katibu wangu. Baada ya maneno haya, naomba sasa.